Kusaidia wengine.
Sasa shehe, hapo hapo kulingana na maendeleo ya teknolojia, utandawazi umekuwa ni mkubwa sasa hivi, mambo ya yani, taarifa nyingi ziko mitandaoni, mtu akiingia anaweza kupata hata mtoto mdogo tu, yaani watu wanaanza kujifunza vitu vikubwa wakiwa wadogo, umeona. Je, kuna umuhimu gani wa kuanza kumwandaa huyu kijana mdogo anayekuja kukua baadaye kuja kuwa baba au mama wa familia kwenye masuala ya elimu ya kifedha?
Swali zuri, na nadhani hiyo tunaoita money discipline ni jambo muhimu sana ambalo labda niseme tu ukiondoa kwenye upande wa dini. Tunaambiwa sisi Waswahili wa Afrika majority hatuna utaratibu huo wa kumfundisha mtoto, kumwandaa kujua nidhamu ya fedha. Kwa hiyo hilo jambo umegusa ni muhimu, sio kwenye dini tu, lakini kiujumla kwamba ni muhimu kuanza kumfundisha huyu nidhamu ya fedha, matumizi, kuweka akiba, kuwekeza na vitu kama hivi, ili imsaidie baadaye aweze huko kwenye dini kufikia kule nilikosema mwanzo, aweze kuwa na ziada atakayoweza kusaidia wasiokuwa na uwezo, atakayoweza kusaidia masala mbalimbali ya charity yanapojitokeza, watu wana majanga, wana shida. Bila ya kuwa na elimu ya nidhamu ya fedha hawezi kufikia huko kuwa ana na ziada ya kusaidia wengine. Na mafundisho ya kwenye Uislamu pia Mungu anaeleza hivyo. Mungu anakataza vitu viwili, anakataza ubakhili na anakataza kitu kinaitwa israfu. Kwa hiyo ubakhili ni ile kwamba hutoi kusaidia wengine, na israfu maana yake ukitoa unatumia kwa fujo.
Okay.
Yaani kunahitaji balance.
Sasa lazima ubalance kwenye haya matumizi unayotumia, ni kweli ni muhimu. Kwa mfano mimi nimewahi kuishi Uingereza wakati fulani, kwamba kila baada ya miezi 6 hivi kunatoka fashion mpya ya nguo. Sasa is it necessary lazima ununue wakati huo wakati tayari unazo? Kwamba je, hii haitokuwa israfu? Sijui umenielewa. Kwa hiyo maana yake lazima ubalance kwenye kutumia, lakini vile vile usiwe bakhili sana. Kwa hiyo Mungu kwenye Qur'ani anasema usifanye mikono yako kama imefungwa shingoni hivi, kwa maanake wewe kwako hakuna kinachotoka. Hata kama watu watakufa pale utasema bwana mimi sina, lakini unazo. Anasema hiyo hapana. Lakini pia usiwe unatoa tu moja kwa moja. Kwa hiyo lazima ubalance hapo. Kwa hiyo utaona elimu ya kuwa na nidhamu kwenye fedha, uwekezaji au yanaitwa wealth creation na mambo mengine ni muhimu sana kutayarishwa huyu tokea akiwa mdogo.
Sawa.
Sasa Sheikh, mi bwana, japo umeshatuelezea kwa ufupi kuhusu swala la riba kwamba ipo katika ile dhambi inayoendelea, mi narudi tena hapo hapo, pamenitisha. Sasa ningependa kujua au kupata elimu kwamba kwa nini kisheria au kidini unaambiwa ni muhimu kuiepuka hii riba. Pengine hiyo ulioisemea ya kwamba pengine ni dhambi ya kuendelea, hiyo ni moja, lakini tungepata kuijua kindani kidogo, hata kama sio kwa dakika nyingi kidogo. Unajua kuna watu shingo zao ni ngumu bwana, mpaka watishe tishe kidogo, sio kuwatisha anyway, mpaka uwaeleweshe waelewe.
Mpaka ueleweshe.
Yeah.
Swali zuri, na hata ukisema kutisha pia sio neno baya, kwa sababu binadamu wakati mwingine bila ya kuonyesha uhalisia wa kule anakokwenda anajisahau kujiwekea utaratibu wa namna gani aepuke vitu fulani.
So mbaya.
Sasa riba imekatazwa kutokana na madhara yake, kwa sababu ukitizama throughout the history ya mwanadamu, riba inamfaidisha upande mmoja tu. Mwanzo tulikuwa tunazungumza hapa na utaiona kwamba huyu anayekuja, kwa mfano riba inagawika sehemu mbili katika Uislamu. Tunazungumza riba ya kwenye mikopo na kunakuwa na yale masuala ya mikataba na nini, alafu kuna ile inayoitwa ya nyongeza. Sasa utaona huyu anayekuja kwako ana shida ya 20,000, unampa 20,000 lakini in return arudishe 25, na huyu amekuja kutokana na shida aliyokuwa nayo. Sasa hapa kaongezewa mzigo zaidi. Kwa hiyo imekuwa na madhara ukisoma kwenye history huko nyuma, japokuwa leo kidogo kumekuwa na regulations hizi na zile, lakini bado haijaondoa ule mzigo na madhara ambayo anapata mwanadamu upande mmoja, na mwingine anapata faida na tena hashughuliki chochote. Yaani mtu kama alitafuta akaweka 500,000, sasa hafanyi kazi nyingine tena, wengine wakataabike huko, yeye umtengenezee faida yake.
Sawa sawa. Okay.
Sasa kwa msingi huo ndio maana riba ikaambiwa hapana, riba haifai.
Ana kweli inazua mtaani huko kuna shida.
Umeelewa hapo Lulu? Huko kuna shida kweli. Na sasa mpenzi mtazamaji, nafikiri umekwenda kumsikia Sheikh Issa ameongea mambo mengi mazuri sana kuhusiana na riba, akatuambia kuhusiana na yale madhambi ya kuendelea ambayo Lulu ameuliza kweli yani leo. Sasa basi, hebu twende mtaani tukasikie wananzengo na wenyewe wanasemaje, wana mtaa wanatueleza nini kuhusiana na swala la riba. Then tukirudi hapa tutakuwa tuna mtaalamu kutoka benki ya CRDB naye atupe upande wake.
Umuhimu upo.
Ndiyo, kuna umuhimu wa kuweka pesa benki.
Umuhimu wa kufuata benki yenye sheria za Kiislamu, cha kwanza zinakuwa benki za Kiislamu zinakuwa hazina riba. Riba katika dini yetu inakuwa ni kama dhambi, yani haturuhusiwi kufanya riba, ni haramu. Na pia makato yanakuwa sio makubwa kama benki hizi ambazo hazifuati sheria za Kiislamu.
Kwenye riba sisi tumefundishwa kwamba hatutakiwi, yani haitakiwi mtu kuweka kitu chako sehemu alafu kile kile kitu kikaja kuongezeka. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi labda tunavyoweka kile kitu chetu tukikute vile vile. Kama vile labda tunavyoweka labda kiasi fulani kama labda milioni 2, ukute milioni 2 yako ile ile. Yani isiongezeke kutokana labda uliweka kitu hiki basi uongezewe kwenda juu.
Karibu tena ndugu mtazamaji, show ni Zogo Mchongo, uko na mimi Adam Mbwana pamoja na mwenzangu.
Elizabeth Michael Amalulu. Na hayo ndiyo maoni ya Watanzania huko mtaani, na kama nyie pengine mtakuwa mna maoni mengine mtapata nafasi ya kuandika comment. Lakini sijajua kama Shehe una lolote la kuongezea katika hayo maoni ambayo umeona kutoka kwa wadau wetu.
Kwa kweli cha kuongeza tu sasa, sijui kama nitakuwa nimewahi kusema mapema au vipi, ni kuwa kwa muktadha huu wa kuonyesha uzito wa suala la riba kwa Waislamu, ndio maana naamini Bilulu alisema pale mwanzo kwamba kuna mabenki zaidi ya 500 na kitu ambayo wamerealize kwamba kuna watu tunawakosa kuwapa huduma kwa sababu huduma tulizo nazo haziendani na imani zao. Kwa hiyo wakatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba huduma hii sasa inapatikana. Kwa hiyo hapa tulipo na haya tunayoyazungumza yanaashiria kutupeleka huko kwamba solution ipo. Huyo ambaye anataka kuishi kwa misingi ya dini yake ambayo inamkataza riba, sasa anayo solution ya kwenda pahala ambapo hakuna riba. Na mwingine vile vile anaweza, sio lazima awe Muislamu, lakini na yeye vile vile suala la riba linampa tabu. Sasa solution ipo ya kuelekea pahala ambapo hakuna riba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio, asante.
Shukrani sana Sheikh Issa kwa kukazia hilo. Naam, sasa umefika ule muda mwafaka Lulu wa kulipeleka zogo letu kwenye level nyingine, ambapo sasa tunakwenda kumkaribisha mtaalam kutoka benki ya CRDB ambaye yeye atakuja kutupa utaalamu wake.
Adam, kabla hatujamuita mtaalamu kutoka CRDB ili zogo letu liingie kwenye utaalamu zaidi sasa, twende break fupi, tutarejea, tutaendelea na zogo letu. Usiondoke.
Y'all ever thought about the wild missions we've been on? We've taken out planes, trains, tanks. I'm not going to even think about the submarine. And now we got cars flying in the air.
Umesahau PIN? Usijali. Sasa CRDB Sim Banking App inakuwezesha kuingia kwenye app kupitia dole gumba au alama ya sura. Kuweka ni rahisi sana. Ingia kwenye Sim Banking App, nenda kwenye setting, bonyeza wezesha alama za vidole au sura, na kisha ingiza PIN yako ya Sim Banking. Kusahau PIN? Basi tena. I say CRDB Sim Banking App, kitu amazing, itafika mbali.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
We kaka we, we sister we,